Katika PM Sports News hii leo, klabu ya Simba yaimarisha katika eneo la magolikipa, yamtambulisha kocha mpya wa magolikipa ambaye ametambulishwa hii leo. Fei Toto aripoti mazoezini katika klabu ya Azam kujiandaa na msimu mpya. Na kimataifa, Manchester United inamnyemelea kipa wa Inter Milani Andre Onana. Mtazamaji wa PMTV, hii hapa ni PM Sports News. Twende zetu katika taarifa za kimichezo ambazo zimeweza kutokea kutwa nzima ya hii leo. Nami mwanamichezo wako naitwa Juma Idi, karibu sana. Taarifa kwanza, klabu ya Simba imemtambulisha kocha mpya atakayewanoa magolikipa wa klabu hiyo ambaye anaitwa Daniel Cadena. Huyu ni raia wa Uhispania, ambapo Cadena amesaini mkataba wa miaka miwili kuchukua nafasi ya kocha aliyetimuliwa Shilua Zakaria. Cadena ana leseni ya ukocha kutoka UEFA na amewahi kufundisha vilabu mbalimbali vya soka ikiwemo kikosi cha vijana cha Sevilla ya nchini Uhispania katika msimu wa 2018 2020. Mara ya mwisho Cadena alikuwa kocha wa magolikipa Azam FC hadi msimu uliopita. Pia amemtambulisha kocha wa viungo Cornel Hategekimana ambaye anakwenda kuwanoa wachezaji wa Simba ili waweze kuwa fit na kucheza mpira bila ya kuchoka. Tena katika klabu ya Azam ambapo Azam FC imeanza mazoezi ya kujiandaa na msimu mpya, na miongoni mwa wachezaji walioripoti kambini ni kiungo wake mpya Faisal Salum ama Fei Toto aliyetokea klabu ya Yanga, ambapo mazoezi hayo yamesimamiwa na kocha mkuu Yusuf Dabo kutoka kule Senegal akiwa na msaidizi wake Bruno Ferry kutoka nchini Ufaransa. Azam FC itaweka kambi ya wiki 3 katika nchi ya Tunisia ambapo wenyewe wanaondoka Jumapili hii hapa Julai 9 na watarejea Dar es Salaam Julai 30 ya 2023 kabla ya msimu mpya haujaanza mwezi Agosti. Tena katika taarifa nyingine ambapo Clatous Chota Chama, Fiston Mayele, Mudathir Yahaya ni baadhi ya wachezaji mastaa katika ligi kuu ya soka ya NBC ambao watakuwepo kesho katika sherehe za Sabasaba kule katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro kucheza mechi ya hisani iliyoandaliwa na Mwamnyeto Foundation, lengo ikiwa ni kukusanya fedha kwa ajili ya kusaidia watoto wenye uhitaji maalum. Kikosi hicho cha nyota hao katika ligi kuu kitacheza na Morogoro Combine, ambapo Mwamnyeto Foundation inaundwa na Bakari Mwamnyeto na Zawadi Mauya kutokea kikosi cha Yanga. Julai pili kiliandaa tamasha mkoani Tanga ambalo baadaye lilihitimishwa na mechi ya hisani kati ya timu ya Mwamnyeto na Mauya ambao walicheza dhidi ya Tanga Combine, na fedha ambazo zilipatikana katika shindano hilo wala mechi hiyo ziliweza kusaidia pia watoto wenye uhitaji maalum kule jijini Tanga. Kwa ni mechi za hisani hizi tumeona nyingi sana zikifanyika. Kulikuwa na Sama Kiba, pia fedha zilikusanywa. Kulikuwa na Fei Toto kule akiandaa kwa upande wa Zanzibar ambaye alishirikiana na Abdul Makame Bui. Kwa ni vitu vizuri sana kurudisha kwa jamii. Tuenzetu kimataifa moja kwa moja tuende katika klabu ya Mashetani Wekundu Manchester United, ambapo Man United imesalia katika mazungumzo na klabu ya Inter Milan ya kule nchini Italia, huku wakijitahidi kutafuta namna ambapo wanaweza kupata mwafaka juu ya mlinda mlango Andre Onana ambaye inawezekana kuwa dau lake ni paundi milioni 45 ikijumuisha nyongeza, ambapo thamani ya jumla ya kikosi hicho cha Serie A kwa mlinda mlango wao ni paundi milioni 51, na msimamo wao hadharani ni kwamba atasalia klabuni hapo endapo kiasi hicho ambacho Inter wanataka cha paundi milioni 51 United watashindwa, ataendelea kubaki katika klabu ya Serie A. Serikali katika jiji la Rio de Janeiro kule nchini Brazil imetaja sheria ya kupinga ubaguzi wa rangi kwa heshima ya mshambuliaji wa Real Madrid na timu ya taifa ya Brazil Vinicius Junior. Sheria ya Vini mdogo iliyoidhinishwa kwa kauli moja na serikali ya Rio mwezi Juni itatoa matukio ya kimichezo kusimamishwa ama mchezo kuahirishwa iwapo kuna tabia ya ubaguzi wa rangi. Sheria hiyo ikitaja hivyo, ambapo Vinicius mwenye umri wa miaka 22 alinyanyaswa kwa ubaguzi wa rangi mara kadhaa katika msimu huu kule barani Ulaya, hasa katika nchi ya Uhispania. Na tuitimike katika masumbwi, bingwa wa dunia wa uzito wa juu Oleksandr Usyk atatetea mataji yake ya WBO, WBA Super na IBF dhidi ya Mwingereza Daniel Dubois katika mji wa Wrocław kule Poland tarehe 26 mwezi Agosti, ambapo Usyk mwenye wa Ukraine, huyo raia wa Ukraine mwenye umri wa miaka 36 atamenyana na Dubois bingwa wa WBA katika uwanja wa Tarczyński Arena wenye uwezo wa kuchukua watu takriban 24,000, ambapo Dubois mwenye umri wa miaka 25 yeye anashikilia mkanda wa WBA kawaida na ameshinda mapambano 19 yenye knockout 18 na akishindwa pambano moja. Kwa hiyo itakuwa bonge mpambano hapa. Usyk alikuwa pia hapa katikati akitaka kupambana na nani huyu Tyson Fury, lakini pambano lao likayeyuka. Kwa hiyo ni bondia mzuri sana wa Ukraine. Nafikiri kutakuwa na jambo ambalo linaweza likatokea, pambano la kuburudisha. Mtazamaji, kabla ya kwenda kuagana, twende tukatazame video yetu ya hii leo, na unakuwa unapata burudani ukitazama hizi video. Hebu angalia kwanza, sondoke.
Palermo, Brunera, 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 Galla!
Yes, namna hiyo nafikiri umeburudika na kibwagizo hicho katika kuagana nanyi, na nikwambie tu unaweza kushare nasi PMTV TZ. PMTV TZ ukiingia Instagram, TikTok pamoja na Instagram PMTV TZ, tu follow pale, tutakuwa na mengi sana pia kule katika upande wa michezo pamoja na burudani. Nami pia napatikana Instagram kama Juma Idi Bangila. Lakini pia unapokuwa mara kwanza hapa katika channel yetu ya PMTV Tanzania, usiondoke bila kusubscribe. Unakuwa wa kwanza subscribe, unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali za michezo pamoja na burudani. Nikutakie siku njema. Bye bye. Thank you.